Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Atashasta Nditiye ameziagiza kampuni ya huduma za meli MSCL, shirika la reli na mamlaka ya bandari Tanzania kuendelea na vikao vya mara kwa mara kuhakikisha wanaondoa changamoto za usafishaji wa mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda Bey Port nchini Uganda. Hayo ameyasema Octoba 30 mwaka 2018 alipotembelea na kukagua miundombinu katika bandari ya Mwanza Kusini.
Nimewaelekeza watu wa MSCL na watu wa bandari na watu wa railway kuhakikisha kwamba wanaendelea na vikao vya mara kwa mara, kwa sababu hawa ndugu zetu wanahitaji mizigo yao ifike kwa haraka, mizigo yao ifike ikiwa salama. Kwa hiyo upande wa reli wametueleza mambo ambayo wanayafanya, wanataka kufunga system ambayo mizigo hii ya wenzetu wa WFP itakuwa inaonekana njia nzima ya reli. Kwa hiyo na hawa watu wa bandari wameshatengeneza miundombinu yao vizuri na wanaendelea kuweka mazingira mazuri kwamba mizigo ikifika hapa iendelee moja kwa moja. Lakini vile vile watu wa MSCL kupitia hizi meli zao za Umoja wanahakikisha kwamba mizigo inafikia kwa haraka. Nimewaambia wakae nao mara kwa mara, wahakikisha hawa wateja hawa wanakuwa wanaongea nao kwa vikao mbalimbali kuondoa changamoto zozote ndogo ndogo zilizopo. Changamoto ndogo katika biashara kubwa kama hii huwa haikosi, lakini nimewaelekeza kwamba wawe wanakaa nao pamoja, na bahati nzuri hawa watu wa WFP wako tayari kila wakati kukaa, na wametualika kama serikali kwamba sasa tufanye safari ya pamoja na wao kwa kutumia hii meli ya Umoja, tuende nayo mpaka Uganda tukaone hali ilivyo kule, lakini vile vile tuongee na wenzetu wa Uganda ili tuone kama kuna changamoto au kama kuna sehemu ya kuimprove tufanye kwa pamoja. Na tunawashukuru sana WFP kwa wazo hilo, na sisi kama serikali tumeshawaambia kwamba tuko tayari, wajiandae, wawe tayari, watatuambia ni lini tuweze kujipanga kwenda nao kwa meli mpaka Uganda.
Ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli Eric Hamisi amesema tangu walipoanza kusafirisha vyakula vya WFP Julai 2 wameshasafirisha takriban zaidi ya tani 15,000.
Huu ugeni wa mkazi mwakilishi wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP kuja kutembelea. Kama mnakumbuka, tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2018 tulianza hii safari kutoka Dar es Salaam mpaka Port Bell, alafu kutoka Port Bell mpaka Kampala kwa kutumia reli yetu ya kati na kutumia meli yetu ya MV Umoja kwenda kule. Na tulianza na WFP kama mteja mkubwa, na sasa hivi wameshasafirisha block train 18. Hii inayokuja kesho ni ya 19 na tumeshasafirisha tani takriban 15,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo tumefanya biashara kwa muda huu mfupi, lakini imekuwa kubwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo wamekuja kwanza, kwa kweli wameshangaa kwamba tumeweza kufanya vizuri na wameshukuru na wanataka tuongezea mzigo zaidi. Na tunaona kabisa kwamba hata sisi kadri ambavyo tunapata mizigo na ndivyo ambavyo tuna ufanisi wetu unakuwa zaidi.
Mwakilishi wa WFP nchini Michael Dunford amesema njia ya reli na maji ni rahisi kusafirishia vyakula kwenda nchini Uganda na Sudani Kusini ambao wana mahitaji makubwa.
Based on the collaboration, the partnership that we've established with the Ministry of Transport and also with all of the officers under that ministry. We are here because tomorrow the 19th block train will travel from Mwanza to Port Bell. And this has huge benefits for WFP's operations both here in Tanzania and also in support of our humanitarian activities in Uganda and South Sudan. By using the railways and the ferries, we're able to drastically reduce our costs. We're able to reduce the time it takes to move the cargo from one location to the other. And it means that we're able to increase the volumes and the activities that are being generated through the Tanzania. As a result, we're able to support the Tanzanian economy, and this is one of our key benefits.